Tanzania, lakini pia unaweza ukazungumza namna gani umeguswa na msiba huu wa Gardner G Habash.
Msiba ni mkubwa kwa sababu Gardner alikuwa mtu wa watu wengi, na apart from kuwa ni mtu wa watu wengi, katika maisha yangu ya muziki mimi ananigusa moja kwa moja. Nikisema ananigusa ni kwamba kuna wimbo unaitwa Twenzetu, nafikiri watu wengi wanaujua. Ule wimbo Gardner ndio mtu ambaye aliufanya ukawa Twenzetu, kila mtu anaofahamu. Alisimamia kuanzia utunzi, alisimamia kuanzia jinsi tunavyorekodi, na aliondoka na demo akaenda nayo Clouds FM pale. Nakumbuka wakati huo alikuwa rafiki yangu marehemu Vivian Tilia, alinipigia, Chege, kuna wimbo wako umekuja ofisini hapa hatari sana, kila mtu anazungumzia. Kauleta nani Gardner? Oh, okay. Baada kama wiki moja wimbo ukatoka, ulikuwa unalia sana pale. Mara 10, mara 9 kwa siku. Ndio wimbo ambao ulinifanya kila mtu akajua kuna artist anaitwa Chege Tanzania. Kwa hiyo kwa mchango huo sitaweza kumsahau, na ni msiba ambao umenigusa direct kabisa. Na nimekuja kuwapa pole wafiwa, lakini kitu cha msingi zaidi sisi tutaendelea kumwombea kwa mazuri aliyofanya.
Taarifa za msiba huu ulizipokea ukiwa wapi, Chege?
Mimi nimeamka tu jana nikapigiwa simu kwamba kuna msiba wa Gardner G Habash ambao ulitangazwa toka alfajiri. Yeah.
Okay. Lipi la kuambia vijana ambao walikuwa wakimwamini kama role model, wakimfuatilia, lakini pia wakipenda kile ambacho anakifanya?
Waendelee kuyafanya yale mazuri ambayo yafanya, waendelee kuyafanya yale ambayo wamejifunza kutoka kwake, sio? Yeah.
Labda pengine wakati wa kuumwa ulifanikiwa kumuona au kuwasiliana naye kwenye simu?
Hapana, sikuwahi kufika, sikuwahi kupata taarifa ambazo ziko direct, kwa hiyo sikufanikiwa, na kitu ambacho naweza kuamini ni kwamba hakuugua kwa muda mrefu sana.
Na mara ya mwisho mlizungumza nini labda kwa kipindi cha karibuni?
Mara ya mwisho ilikuwa ni kwenye launch ya wimbo ambao nimefanya na Juma Nature, na yeye ndo alikuwa ana release kwenye kipindi cha Jahazi.
Okay.
Okay.
Pole sana.
Hamna noma.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.